Aidha, naomba tena mwenyekiti wa bodi mpya unaoichukua kazi, kuna swala pia kwenye hili eneo la uzembe uzembe wa kudhoofisha mifumo ya bima ya afya isifanye kazi. Tumefuatilia sana, tumefanya tafiti, tumekuja kugundua kwamba kuna watu katika kudhoofisha mifumo hii, utafiti wenyewe huu hapa, tutakupatia hiki. Mtu anaamua tu fomu za bima zikija azikosee jina, asifate STG. Umeisema hapa mkurugenzi, Standard Treatment Guideline. Alafu anataka tu bima akipokea zile fomu aseme tu huyu ni mwenzetu, alipe tu pesa, mfuko utakufa. Anayejaza fomu za madai ya NHIF ajaze kwa usahihi, na anayekosea akosee basi kwa haki, ijulikane ni haki, sio uzembe, ili nao wakiangalia waone kwamba huyu tutampiga tu penalty, kakosea kwa bahati mbaya. Sio mtu unakosea kabisa, unaweka vitu vya ajabu, unakatwa hela, alafu unakatwa hela nyingi. Utafiti unaonyesha bilioni 6, bilioni 6 karibu nukta ngapi vile, 6.1, bilioni 2.4 ni makato yatokanayo na NHIF ambayo yangezuilika, yaliyofanywa kwenye hospitali 28 za rufaa za mikoa ambako ndio kuna wasomi sasa. Kwa miezi 18 tu wakakatwa hizo hela. Hasa kila hospitali hapo imekatwa shilingi ngapi? Alafu mtu anasema mimi ni mkuu wa hospitali, nina management, nimesoma sana, hospitali ya kibingwa, hatujapewa hela za uniform na extra duty. Wewe umemwachia hela NHIF, huna hata habari nazo. Sasa akusaidieje? Wengine hawa hapa wakapoteza bilioni 6.1, hao hao hospitali za mikoa za wasomi kabisa za kibingwa. Mteja akija anakosa dawa, wanamwambia nenda duka lile pale. Wewe unafurahia tu hela kumwelekeza mteja aende kule, 6.1 bilioni ikaisha. Miezi mingapi hii? Miezi 18, hospitali 28 tu. Sasa je, tukiongeza wigo tukashuka na kwenye halmashauri tukapanda na huku juu kwenye taifa, ni hela nyingi tunaziacha kwenye shirika, haziendi kutoa huduma, lakini watu wamekatwa, na ndio kelele zinapoanza, zinaungana na kelele zingine, linakuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo hii mifumo mlioiweka, nina imani itatusaidia hapa, lakini kwa wale wanaoendelea na michezo hii wanadhoofisha mifumo, hawa ni wanataaluma, wana mabaraza yao na bodi zao, wafikisheni huko.